Digital bado tuko mtaani kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali, na hapa niko na shabiki atajitambulisha na majina yake na atasema ni shabiki wa timu gani.
Kwanza huyu afu ndo Aha.
Mzee wangu habari?
Safi, habari yako bwana?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Mbonde.
Shabiki wa timu ya.
Ah, Yanga ni Simba.
Wewe ni Simba. Dam dam.
Simba damu sana, Simba damu.
Ubaya ubwela.
Ehe.
Yaani ubaya ubwela.
Mzee wangu, kuelekea mchezo wa Jumamosi tarehe 19 dhidi ya wewe Simba dhidi ya Yanga. Wewe matarajio yako ni yapi kwenye mchezo huo?
Matarajio yetu sisi ni kushindana tu, sio bwana. Kwa matokeo yatatokea sisi tutakubaliana nayo. Lakini sisi watu wa Simba bora turudi nyuma, tuko na Simba yetu. Yaani mpaka itapotokea sisi tunayo. Yaani kivyovyote vile.
Mzee wangu, Simba imefanya maboresho ya kikosi. Unaamini Simba hii ambayo sasa hivi imefanya maboresho kuanzia kwa kocha mpaka kwa wachezaji, kuna wachezaji ya maingizo mapya kina Debora, kina nani, unahisi wanaweza kuizuia ile Yanga?
Kikosi chake kwanza akitaje.
Kuzuia Yanga inawezekana kwa sababu unajua mpira bwana jinsi ulivyo ni kwamba watu wanaweza wakaamka, lakini kwamba kwa kuta mtu game imekuwepo umeumba sehemu nyingine, watu wanaangalia matokeo, wanachambua wachezaji, wanaona huyu mbovu mzima, lakini asilimia kubwa we tulia kwanza, we Yanga tulia, wewe tulia, kipio kinakuhusu.
Kikosi chake akitaje. Kikosi akitaje anajua mpira. Utulie nani atulie? Ona kikosi cha kunizuia mimi nitulie.
Kwa hiyo mara nyingi watu unajua pale bwana yale matokeo sawa, yale matokeo ndo anakuwa anafanya na judgment, kila nani kwenye nafasi yake kawajibika na nani kuwajibika.
Nacheza Mamelodi huko ananiambia mimi nitulie.
Umeona, inawezekana kama mpira kama Yanga anakuja kufungwa, watakuja kwa wachezaji wa Yanga, si superstar gani, si kafeli wapi, si kafeli wapi. Lakini mara nyingi yale matokeo ndo anakuja kuleta taswira ya mchezo ulikuwaje au watu wamefeli vipi. Kwa hiyo mpira mfano kama game kama Yanga akija kufungwa au sio bana?
Bana sikiliza. Wewe ongea kimpira.
So sikiliza, tulia.
Subiri kwanza tulia.
Ndio mimi ndo naongea kimpira sasa. Umeona bana?
Ongea kimpira, ongea kweli.
Ndio naongea sasa. Yaani katika matokeo mtu mmoja anapokuja kufungwa, mwisho wa siku pale wanakuja kutafuta nani alifanya, kwa sababu hapo sasa hivi watu wanampa asilimia kubwa Yanga atawafunga Simba, au sio bwana? Kwa hiyo baada mtu mmoja kama ndo Yanga kama Yanga kashafungwa, au sio bwana? Sasa hapo sasa ndio utakuja kuona ilikuwaje kwaje. Mimi kusema kumpa asilimia kubwa Yanga tufunge Simba, hiyo mimi naondoa kwa sababu mpira unadunda. Mimi nishamaliza hapo.
Aha. Ndio.
Unaona bwana?
Ngoja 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 ngoja.
Mzee wangu, usiondoe kidogo.
Mwambie hata mnyama mwingine vipi?
Mzee wangu ameongea maneno kama hayo, umemsikiliza, ametoa tambo zake kuelekea mchezo wa Jumamosi. Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa timu za Yanga na Simba kupata maoni yao kuelekea mchezo wa Jumamosi. Endelea kubaki na sisi A Digital.